Yesu makofi ya shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua tatizo watu wa hapa, wakati nimekaa hapa, Mungu amekuwa akinionyesha jinsi watu mnavyopitia na shida, shida nazo zinaendelea kuwanyonya hata ule uhuru wa kuelewa jinsi ya kumwabudu Mungu. Wengi tunamwabudu, si kwamba hatuabudu, lakini tunaabudu katika hali ambayo kama unahisi zile kamba ziliwahi kukufunga ziko bado zimekufunga.
Amen.
Na ndio maana mtumishi wa Bwana hapa ameongea vitu vichache lakini vyenye nguvu sana. Watu ambao tayari mmemuelewa, mmeweza kufunguliwa tayari. Nataka nikuonyeshe kamba ya kwanza inayowafanya watu wawe kwenye shida ni akili yao. Haijawahi kujua kanuni jinsi gani ya kuingia mbele za Mungu na jinsi gani ya kutoka. Unahisi una tabu, lakini mi naona hauna tabu tena, lakini bado unahisi zile shida ziko na wewe. Hebu kaa kidogo, Bwana atusaidie. Alafu mko wazito mno kudaka maneno. Neno amen maana yake iwe hivyo ama imekuwa. Hebu sema amen.
Amen.
Mimi nazunguka Kenya kule Uganda, ukisema neno watu wanadaka, wengine mpaka wanaliwekea na sadaka kama anapita kwenye jaribu. Yaani maana yake anaona kwamba kusema amina haitoshi, anaamua kuchukua sadaka anatupia madhabahuni. Lakini wengi hawaelewi kwa nini watu wanatupia. Maana yake kwamba anaunganisha lile neno na tayari na sadaka yake. Biblia inasema hazina ya mtu ilipo na roho yake iko pale.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Usiwe mvivu kusema neno amina halilipiwi. Amen.
Amen.
Hata sasa naona una mazoea bado hujanielewa. Hebu sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unajua kama hautakuwa mtu wa kuwa sharp, Mungu atakunyima marafiki. Marafiki wazuri wenye matirio kama hao ni adimu, wanatafutwa, tutawachukua Arusha. Weka tu hapa. Mimi nishaona hapa tayari rafiki. Sema amen, si ndio? Sasa ukikaa kishamba mimi nakuchukulia rafiki. Arusha watu wako makini. Sema amen.
Amen.
Hapa tumefundishwa jinsi gani. Unajua ni rahisi mtu kuja kusema tu utajenga nyumba, alafu hakupi kanuni ya jinsi mtajenga. Sasa mtumishi hapa ametoa kanuni jinsi gani utembee na utukufu wa Mungu nao ukuletee nini? Kutawala kila mahali. Mimi nimejifunza kitu hapo na tayari nimesogezwa.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Naamini kwamba kila mtu hapa tunatoka kwenye shida mbalimbali.
Amina.
Na hakunaga ukoo ambao hauna maagano ya miungu. Kila hapa tuko tumechangamana makabila hapa, lakini kila mmoja tumetoka kabla ya kuokoka, tumetokana na madhabahu walioiabudu wazazi. Na pale ziko maagano ambazo zilifanyika hata zikatabilia na watoto wako, hata zikatabiliwa na wewe mtoto ambaye umeingia katika ule ukoo, unakumbana na hali aliyokumbana baba yako. Hiyo ni lazima sana utembee na utukufu wa Mungu, utafute utukufu unapatikana vipi, ukiupata utumie vipi, nao ukusababishie kutawala kila mahali.
Amen.
Naona watu wakitawala kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Viwango vya majaribu hivyo ni vidogo, maana yake na utapokea kidogo. Jinsi unapokea jaribu kubwa, ukilishinda unapokea kikubwa. Sema amen.
Amen.
Unajua, ngoja nikwambie, Mungu anakujaribu aone kama una viwango gani. Kwa wale mnapitia majaribu. Niliwahi kwenda Sumbawanga kule, wachawi kule ni live live. Kwa hiyo kama huna nguvu za Mungu na utukufu huna, yani unachimbwa kama kuku. Wakati nimeingia pale nikakutana na mzee tu ana mizizi mkononi na anasema, mwanangu njoo nisalimie, nimekuona kwa mbali. Nikasema ni nani? Kumbe ni mtu tu simjui, hanijui. Anasema hapana mwanangu, pitia hapa nikusalimie. Lakini huku mkononi ana mizizi mibichi, ametoka kuichimba mahali. Na ananiambia hebu leta mkono wako. Nikataka kumpa mkono, nikasikia roho inaniambia kwamba huyu ni mganga na ni mtambuzi. Ni wale manaji wanaitwa wanaji, wasomaji wa nyota. Anasema tayari mwanangu, nimeona unapita kwenye mambo magumu, lakini una nyota nzuri sana. Hebu leta mkono wako. Nikatoa nikamwambia kamata huu mkono. Akakamata. Akasema Nitafute, mimi naitwa mzee fulani, nitafute hapa, najulikana sana. Nimeona nyota yako na mimi nimetulia tu, ni nzuri sana, lakini unapita kwenye shida sababu kuna mambo fulani fulani, nitakuja nikwambie. Nikamwambia asante sana, na tumeshikana.
Ndio.
Nikamwambia asante sana, nami kuanzia sasa nataka utambue umekamatwa mkono na nabii wa Bwana. Kazi za uganga nimezifuta kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Unajua ifikie hatua ugomvi wetu na wachawi tupigane live live.
Amen.
Na Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu si kwa ngumi bali ni katika roho. Unatamka neno, anatamka neno, tunaona nani anashinda.
Amen.
Apewe sifa Mwokozi.
Amen.
Lazima utembee katika utukufu wa Bwana.
Makofi, makofi jamani.
Baada ya kujua kanuni ya Bwana, lazima uishi maisha ya ushindi baada ya kujua kanuni ya Bwana.
Makofi, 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 makofi.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Wewe si mtu wa kuteswa na magonjwa yaliyoua wazazi wako, nawe inakukamata hujatembea vizuri na utukufu.
Amen.
Watu wenye chapa za sura ya Yesu hawawi tena kwenye shida. Apewe sifa Mwokozi.
Amen.
Aya, nimependa hili somo mtumishi. Ya, tembea na utukufu wa Bwana.
Eh. Amen.
Watu wanatembea na upako wa majini. Ndio maana wanaua biashara, anatembea anahesabu shanga mkononi. Wewe unafikiri ni ibada. Huyo mtu anatembea na utukufu wake fulani. Lazima watu wenye chapa za Mungu tutembee na upako wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sijajua kama unaamini wewe. Mungu anakuletea vifaa kama hivi vinatafutwaga. Nimekataa mialiko Arusha kwa sababu tu nije hapa kusalimia marafiki. Sasa kama hawa marafiki, Mungu tena ameniletea rafiki mwingine, alafu wewe unakaa kama huelewi elewi, utapitwa. Unajua kizazi hiki kinatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ni vijana, na vijana ni wale wako na roho ya Mungu, haijalishi una miaka 100. Sema amen.
Amina.
Vijana ni wale ambao tayari wanatafuta uso wa Bwana, wapewe utukufu, mafuta wanatembea nayo. Huwezi kuishi maisha mazuri bila utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Wafuga majini wametegesha mayai yao viza kila mahali, unapita kumbe wameoga pale, wanatafuta nao utukufu wao. Unasema kazi hamna, kazi zipo. Ukiwa na utukufu wa Bwana hauwezi ishi rofa. Watu tunapigika mpaka tunapigwa kwa sababu hatuna utukufu. Uso wa Bwana umejificha. Amen. Oho, naanza kusikia vitu.
Amen.
Nataka nikuonyeshe kitu. Unajua ni nzuri tuwe tunafanya hivi. Watumishi hata wawili watatu tunahubiri, unapiga Kenya wanafanya hiyo. Maana Biblia inasema tunafaidiana.
Amen.
Ha?
Yeah.
Huyu kama ni jicho basi mimi kama ni kidole sinasaidia kukuna ama kutoa nani. Apewe sifa. Mimi naona watu hapa mkifanikiwa kwa jina la Yesu. Pamoja na kwamba unaona una shida, mimi naona huna shida wewe. Wako wenye shida na usikubali kusema una shida.
Ndio.
Maana tayari umefunzwa jinsi ya kupata utukufu wa Bwana. Utukufu maana yake ni heshima. Utukufu maana yake ni kukuzwa. Amen. Fungua kitabu cha Isaya kile kile. Naongeza sura tu tofauti, 51.
Amen.
Alafu ni kifupi tu wala hutaona kama muda umeenda. Ameenda wapi huyu bwana mitambo wetu? Maana na yeye nataka apate utukufu, achukue makontena ya vyombo haya.
Hallelujah.
Amen. Huyu ana moyo mzuri sana. Lazima okay, upate manyumba makubwa ya kuhifadhia vyombo.
Asante.
Amen.
Amen.
Isaya 51 mstari wa 21. Nitasoma tu, tunaingia kuomba ama tunaingia kukiria, kufanyaje? Kunenea madhabahu, kuikubalia, kuinenea. Amen.
Amen.
Isaya 51:21 inasema, anisomee mtu alafu nitafuatilia vizuri.
Mstari wa 21
21, twende kwa nukta. Ehe.
anasema basi kwa sababu ya hayo
Basi kwa sababu ya mambo haya
ulisikilize neno hili,
ulisikilize ili neno. Wewe hapo unanisikia.
ewe uliyeteswa,
Ewe mtu.